Hata ukiuliza ulikuwa unafanya nini, yeye anaweza asijue kama alikuwa anapiga na kutafasiri, hajui. Ila wengi katika makanisa hapa Tanzania, EAGT, wengi hawana shida hiyo, ila tu kwa kuwa haisemwi, hata hawasemi kwamba ndivyo hivyo. Lakini na neno lingine ambalo naweza nikaliongezea hapo, anayetafasiri lugha anatabiri. Lugha ikitafasiriwa inageuka kuwa prophecy, inakuwa unabii, inakuwa ni utabiri, kwa sababu haikuwa inajulikana, yeye ndo kafunua ijulikanike, ndio maana inaitwa unabii ama utabiri. Kwa hiyo mwenye anayo anayo, ambaye hana ana nafasi ya kuiomba awe nayo. Mafunuo. Sawa. Neno mafunuo limetokana na neno kilichofichwa, kilichostirika, kilichofichwa. Nani yuko na mimi mpaka saa hizi? Mafunuo, kilichofichwa, kilichostirika, ambacho hakiko wazi. Kwa hiyo kikiwekwa wazi kwa mtu anapokea ufunuo. Akipokea ufunuo, maana amepewa kujua vitu ambavyo wengine hawajajua. Kitu kilichokuwa kimefichwa kimewekwa kwake kuwa wazi kwa huyu mtu, kaupokea ufunuo. Ufunuo una fomu nyingi, na Mungu anajifunua kwenye vitu vingi vingi sana. Kwa mfano, Mungu anajifunua kwenye uumbaji, kupitia uumbaji wake. Uumbaji ni nini? Miti, mawe, watu, kila kitu kilichopo duniani ni uumbaji wa nani? Wa Mungu. Mungu kwa hiyo anaweza akajifunua kupitia uumbaji wake. Mungu anajifunua kupitia ndoto, maono, wale wanaolala wanaamka wameonyeshwa vitu na nini na nini, visions, wamekaa wanaonyeshwa picha. Mungu anajifunua kupitia maono hivyo. Lakini Mungu anajifunua kupitia tunaita prophetic encounter. Umekutana na tunaita prophetic encounter. Umekutana na mtu ambaye ana namna ya kinabii ama ya kuona kama nabii, anakusemea kitu kwenye maisha ama anazungumza kitu. Akizungumza kile kitu anakuwa amefunua kitu ambacho hukuwa unakijua, au na yeye alikuwa hata akijui. Kwa siku hiyo baada ya kupata ule ufunuo ndio anakuambia, na unasema wow. Ehe. Kuna ufunuo unaotokana na Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu. Umekaa sehemu unanena kwa lugha, unanena kwa lugha, unanena kwa lugha, unapata insight, unapata mwangaza, unapata kitu kinakuja kinakwambia pap, alafu unasema ah, okay, umepata kutokea pale. Kuna ufunuo unakuja, unaona unasema kutokea wa Roho Mtakatifu. Kuna ufunuo unatokana na neno la Mungu. Ufunuo unaotokana na neno la Mungu. Umechukua Biblia yako ukaifungua. Baada ya kuifungua Biblia yako ukaanza kusoma. Ulipokuwa unasoma, uliposoma, siku zote unaweza kuwa unapasoma pale, lakini this time ulipofungua ukapasoma pale, ukae kama ni oh, kitu kipya kimekuja. Na watu wengi wanasema ufunuo mkuu kuliko wote ni namna Mungu alivyojifunua katika neno lake. Namna Mungu ambavyo amejifunua kwenye Biblia. Na watu wanafikiri kwamba jinsi ya kupata ufunuo ulioko kwenye Biblia wengi ni kufungua Biblia na kusoma, lakini kuna watu wengi wamefungua Biblia na kusoma na hawakupata ufunuo wowote. Lakini kuna ufunuo mwingine Mungu amejifunua kupitia Kristo Yesu. Na ndio zama hizi tulizonazo ambazo Mungu kajifunua kupitia Kristo Yesu mwana wake, kamfunua Kristo Yesu kwa watu, watu wamfahamu Kristo Yesu na jinsi ambavyo unaweza wakapata masamaha ya dhambi na kuhesabiwa haki. Sasa tuanze nyuma. Mafunuo kama mafunuo na namna ambavyo yanaweza yakaja kwa mwamini, yakaja kwa huyu mwenye Roho Mtakatifu. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mafunuo kama mafunuo sasa yanakuja kwa mwamini. Tuchukue kwa mfano kwenye hizo nyingi nilizosema, tuchukue uumbaji. Tuchukue ya uumbaji. Tuchukue ya uumbaji. Tuchague moja, uumbaji. Mimi nimechagua uumbaji au yoyote. Tutumie uumbaji hiyo. Kwa mfano kwenye uumbaji, Mungu anataka kujifunua kwako, na namna amechagua Mungu kujifunua kwako, ametumia uumbaji. Na akitumia uumbaji, maana yake uumbaji unao wewe siku zote, unauona siku zote, unakutana watu, unakutana nao siku zote, miti unaiona siku zote. Lakini leo Mungu anasema na wewe kupitia jiwe au kupitia mtu au kupitia mchanga au kupitia nyota au kupitia maji ya bahari. Anatumia uumbaji wake kuzungumza na wewe kitu ambacho kimestirika, kimefichwa, hakikuwepo, lakini anaamua kuzungumza, kusema na wewe, na wewe unapata, unasema wow, sikuwa najua. Bwana asante. Na kwa nini tuna